Mtazamaji wa Asheri Media, ikiwa sasa ni siku ya pili tangu mwili wa marehemu umeweza kutafutwa kutokuwa na mafanikio yoyote hapo jana. Siku ya leo jeshi la uokoaji la zimamoto na uokoaji wameweza kuwasili tena kwa mara nyingine ili kuweza kutafuta mwili wa kijana huyu ambao ulikuwa umezamwa katika dimbwi hili la maji. Gozi Nyoka Kambi ambaye ni mkaguzi kutoka jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji ameweza kufika katika maeneo haya ya kijana huyu ambaye alikuwa amezama katika dimbwi hili bila mafanikio yoyote. Wameweza kujaribu kutafuta hapa na pale, huku na kule, hadi ilipoweza kufika mida ya saa 3:30 ndipo mwili wa kijana huyu ulipoweza kupatikana na kuonekana baada ya waokoaji wa jeshi la zimamoto kufanya jitihada za hapa na pale kuhakikisha wanapata mwili wa kijana huyu. Baada ya hapo, mwenyekiti wa mtaa wa kata ya Nkonze, mtaa wa Miganga, na yeye pia alikuwa na haya hapa ya kusema.
Toka jana hadi leo. Pia niwashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wamekuwa pamoja nasi toka jana hadi leo, tumefanikiwa kupata mwili. Sasa taratibu zingine za kisheria zinaendelea. Kikubwa hili lililotokea ni funzo kwetu namna gani ya kutumia hili eneo. Hili eneo ni hatari, sio tunaona. Kwa hiyo tuelimishane watoto wetu huko, vijana wetu, tuwaambie kwa hili eneo ni hatari na haliruhusiwi kwenye shughuli zingine za kijamii, tuliepuke. Na kuhusu serikali tumeshaichukua kama changamoto, tutaifikisha mahali husika na mambo mengine na taratibu zingine za kiserikali zitaendelea kupata ufumbuzi wa shida hili shimo. Asanteni, naomba nimkaribishe afisa kutoka zimamoto aongee nanyi kidogo. Baada hapo atakuja kuongea nanyi polisi kata wa kata ya Mkonze.
Na
Kwa majina naitwa Mkaguzi Nyoka Kambi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mkuu wa kitengo cha maokozi. Poleni. Zoezi la kufanya jukumu hili sisi tulilianza jana saa 6 mchana, saa 7 mchana mpaka kufikia saa 12 tukafunga zoezi. Lakini leo tumelianza saa 1 kamili asubuhi, saa 1:30 asubuhi mpaka saa 3:30 tukabahatika kupata mwili wa ndugu yetu. Kwa hiyo jukumu letu tumeshalitekeleza, lakini na sisi tunamuunga mwenyekiti pale alipowaambia lile mlichukue kama somo, na tumefuatilia pia, tumeona kuna watu wanaogelea kuanzia juu wanapiga mbizi. Sasa kule kuna miamba chini, wazamaji wetu waliokuwa wanazama chini kule walikuwa wanakutana na miamba ya mawe chini. Sasa kwa hiyo mwananchi wa kawaida huwezi kuona chini kuna nini. Kwa hiyo unaweza ukapiga mbizi ukaenda ukakutana na mawe ukagonga kichwa. Kwa hiyo usia tunaotoa ama rai, tunaomba ile sehemu iwe ni marufuku kuanzia sasa hivi, isitumike kwa njia yoyote ile, wala kwenda kuchota maji. Sawa? Nawashukuru sana.
kijana huyu amefahamika kwa jina la Pascal Daniel baada ya majibu ya baba yake mzazi kuweza kuwasiliana na uongozi wa jeshi la polisi. Mwili wa marehemu utaelekea katika vituo vya hospitali kwa ajili ya kuweza kuchunguzwa zaidi. Baada ya hapo ndipo wataweza kuruhusiwa wazazi wa Pascal kwa ajili ya kwenda kufa. Asheri Media inapenda itoe angalizo kubwa sana juu ya maeneo haya yaliyowezwa kuchimbwa na kubaki wazi. Sio wakati sasa wa kuendelea kucheza na kuoga, hususani kwa wale mama zetu wanaotoka na kwenda kufua katika eneo hili, kwani ni eneo ambalo ni hatari, linaweza likasababisha maafa mengine. Wananchi wameweza kuiomba serikali walau waweze kuzungushiwa hata uzio ili kuondokana na adha ya kuendelea kupoteza nguvu kazi ya taifa. Wananchi hawakuweza kukaa kimya, na wenyewe pia walikuwa wana machache haya hapa wanasema.
Naweza nikasema mimi ni mkazi wa maeneo haya, Tangu mradi umeanza, wakati mwingine viongozi wamekuwa wakija tukishirikiana kuonyesha mipaka, lakini nachotaka kusema ni kwamba na mimi nilichokuwa ninaomba serikali leo hii, kwa sababu hata siku ile alipotumbukia ile mtoto wa kwanza hatukupata majibu wananchi ya kujitosheleza. Kwa mfano, mimi nilitegemea kwamba nilichokuwa nawaomba serikali kwamba pamoja kwamba huyu ni mtoto wa pili ametumbukia, na wao wamedai kwamba kazi hii bado inaendelea, lakini matukio haya yanapokuwa yanatokea, kuna mtu anaitwa afisa mahusiano hajawahi kuja kutuambia kwamba kazi hii inaisha lini, na kama bado haijaisha, maana yake wangetuwekea fensi, aidha wao wenyewe wangeleta mlinzi wa kulinda. Hao wangetusaidia sana kama polisi jamii, mtafute walinzi mtuletee hapa mtulindie, ili kwamba kazi hao watu ikiwa inaendelea, au hao hao kampuni ambayo inaendesha hii kazi walete walinzi wao wakae hapa ili waendelee kulinda kazi yao. Ndugu wananchi, kikweli nataka niwaambie viongozi, tunapata shida sana, tunapata matatizo makubwa kwa sababu zinazoondoka ni nguvu kazi. Halafu pia inapokuwa wanaondoka, maanake leo mmesema hapa mnaweza mkaacha tu, halafu sisi tukaendelea kuumia hapa. Tunaomba mtuhakikishie kwamba kama viongozi kwamba mtatuletea walinzi ambao watakuja watalinda hili shimo hapa. Mimi ninaomba niseme hivyo. Sijui wananchi wenzangu mnasemaje?
Naongelea hili swala la hili shimo. Hili shimo tuondoe sasa hivi watoto wawili. Hasa mnavyokaa kimya muda wote kwamba tuwe tunalinda. Mtoto kama mtoto anakuja wakati mwingine anaondoka bila hata sisi nini kufahamu. Yanakuja natokea haya matukio. Kama serikali mna mpango gani angalau kufanya tu hata kuweka tu fence kwa ajili ya kuzuia maafa? Sababu sio tukio la kwanza.
Mtazamaji wa Asheri Media, hapa ndio tayari tumeshaweza kufikia tamati kuanzia jana, mwili ambao ulikuwa ukiendelea kutafutwa katika bwawa ambao ulikuwa amezama kuanzia jana, na jeshi la zimamoto la uokoaji waliendelea kufanya utaratibu wa hapa na pale kwa siku ya jana pasipokuwa na mafanikio yote yale. Leo kuanzia mida ya saa 2 asubuhi basi wameweza tena kuzama kwenye maji, ndipo walipoweza kufika muda wa saa 3 na dakika 45, basi mwili wa ndugu yetu Pasco ambao ndio ameweza kufahamika kwa jina hilo ukaweza kuonekana. Vile vile wameweza kutoa tahadhari ambayo ni kubwa sana kuhusu swala la eneo hili kutokuweza kutumika tena katika kitu chochote kile, mahana hapa imekuwa ni jambo la hatari. Mpaka kufikia sasa hivi mwili unaondoka kwa ajili ya kuweza kwenda mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa. Na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari nikikuletea habari hizi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa sasa naomba niishie hapa.